Wachokonozi.
Mwanahabari anatakiwa asiwe bias, asiegemee upande wowote, maana yeye ndiye ana neutralize mambo.
Awe neutral.
Kwa hiyo una discuss ya yule, una discuss na ya huyu.
Okay. Okay.
Lakini sasa tasnia yetu ya habari, wanahabari wanachagua upande kwa sababu wana njaa, hawana assets.
Ili Kwa maana yake ukibalance pande zote mbili, huyu anayepokea au wanaopokea wako pande zote hizo.
Yes. Kwa nini uwe bias?
Kwa wapokee, yeah, kwa nini uwe bias?
Huu ni mfumo wa Mwingereza kwamba watu wawe bias, waripoti kwamba Urusi amemvamia Ukraine, wote mnatakiwa kuripoti hivyo. So Ukraine amemchokoza Urusi, kwa nini usiweke mizania? Umeona? Kwa hiyo hatuna tasnia yetu ya habari bado ina shida, maana tuna watu ambao ni mamluki kwenye tasnia yetu ya habari na wana upeo mdogo.
Yeah, that's the challenge. Naam.
Nakwambia wengi wanaenda kusoma as an option. Bahati nzuri kwenye hivi vyuo wengi napata nafasi, nimewauliza wengi, vijana wengi kwamba kwa nini umesoma tasnia ya habari? Sasa bro, nisomee nini? Yaani hajielewi.
Yaani kaenda.
Mwingine anasoma kwa sababu ameambiwa una sauti nzuri ya kuzungumza, si uimbe? Kwani lazima uzungumze? Imba.
Naam.
Kama una sauti nzuri imba. Tengeneza hata stori zako, storybooks, ongea. Sio lazima ukawe mwandishi wa habari. Kwa sababu hao waandishi wa habari wenyewe wanasafa kwa sababu tasnia haina hela, kwa sababu hamna kitu una produce, hamna product unauza, wewe unauza maneno, stories.
Tengeneza content zako. Kama usipojiongeza.
Kwa hiyo unategemea ukija kuni interview nikupe 20,000, wewe si unaelewa? Umpe 20,000, umpe 30,000, maisha yaende.
Maisha yaende.
Umeipata? Kwa hiyo unakuta ni watu wanaishi kwenye maisha magumu, that's why wanakuwa mamluki. Kwa hiyo bado hatuna tasnia ya habari, tuna tasnia ya propaganda, ila tunatakiwa tuhame tuende kwenye information era ya kuelimisha watu, tutoe habari zinazo uplift watu.
Nja. Naam.
Nilikuwa nakwambia kwamba psychologically ukitangaza kwenye taarifa ya habari ambao na watoto wanasikiliza kwamba watu wawili wameshikwa kwa kulawiti watoto, psychologically yule mtoto anayesikia hicho kitu unamtengenezea nini?
Hiyo ni manifestation kwake. Yaani unamdhihirishia yeye mwenyewe hata afanye baadaye.
Tayari mtoto sio afanye, afanyiwe. Kwa mtoto anaona ha, kumbe watu wazima wanalawiti watoto, kumbe wanawabaka watoto, watu wazima ni wabaya. Kwa hiyo mtoto mwingine anachukua ile negative way, anaanza kukua nacho, na yeye siku moja anataka alipize kisasi kwa sababu alisikia mtoto mwingine amelawitiwa.
See.
Sasa lakini ukiangalia kwenye media zetu, hizo taarifa zinasomwa muda ambao hata watoto wako open wanasikiliza.
Hawachuni.
Kumbe kuna habari zingine natakiwa wasome saa 6 usiku huko watoto wamelala, lakini wanaona ni sifa kwa sababu hawajajifunza saikolojia jinsi ambavyo habari zinaathiri.
Lengo
Lakini pengine labda kwa sababu lengo pia ni kutengeneza victim wengi, I don't know.
yeah, ni victim na waende viral alafu tangazo liende.
Yes. Yes. Yaani kwenye taarifa za habari hizo wanatangaza saa 1, unasema majambazi 6 wamekamatwa, wameuawa, na watoto wanasikiliza. Kuna mtoto mwingine anataka kujua jambazi ni mtu wa aina gani. Sio, umenipata? Jambazi ni nani? Aha, anafuatilia hadi ajue jambazi ni nani.
Okay.
Aha. Kwa kumbe ukiwa jambazi unaweza ukaiba, afu ukiiba unapambana na polisi. Polisi wapambana na majambazi.
Okay.
Kwa kuna mtoto mwingine from the beginning umemtengeza kuwa criminal. I'm telling you, mi nimezunguka kwenye baadhi ya hizo sehemu. Hata wafungwa wengine wanatoka jela. Ukikaa nao ukawapa healing, ukirudi kabisa kwenye source, mambo mengi wametoa kwenye society. Nilikupa story ya kijana mmoja nilimtembelea gerezani miaka kama 10 imepita. Huko kanda ya Ziwa. Nikafika nikamkuta kule amefungwa, anasema alibaka.
Na.
Amefungwa kifungo cha maisha maana amebaka mwanafunzi.
Si miaka 30 na plus huko.
Umeona? Ehe. Sasa nikamuuliza, nikawa nazungumza naye. Kama mbona unacheka? Na wewe umebaka. Anasema mimi kwanza kubaka nimekuja kukujulia hapa kwamba ni kitu kibaya. Nimejulia mahakamani. Kwa nini? Ananiambia mimi wakati nakuwa nikiwa mtoto mdogo kule nyumbani, mimi ndio nilikuwa mtoto mdogo wa kiume, dada zangu walikuwa wakubwa. Kwa hiyo nilikuwa naenda nao shambani. Kule shambani wanaume wanakuja wanalala nao hapo shambani na mimi naangalia. Kwa hiyo mimi nikawa najua kile kitu ni cha kawaida.
Very normal.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui kama ule ni ubakaji. Ushanipata? Kwa hiyo ndio ni siku moja nikashangaa na mimi kuna mwanafunzi nimemshika nimemfanyia hivyo dada zangu walivyokuwa wanafanyiwa. Ndio nikaja nikashikwa nikaambiwa nimebakwa. Nimebaka. Nilivyofika mahakamani nikaulizwa ni kweli ulifanya, nikasema ndio nikafungwa. Yaani amejua kile kitendo ni ubakaji mahakamani.
Hakujua kama ni kitu kibaya.
Hakujua kwa sababu akiwa mdogo alikuwa anaona dada zake wanafanya hivyo shambani. Lakini hakimu aliyemfunga alimuuliza hayo maswali? Hakumuuliza. Mwanasheria wa serikali alipata nafasi ya kumuuliza Hakumuuliza.
Hakumuuliza.
Mwandishi wa habari aliyeripoti kwamba mtu mmoja amefungwa kwa kubaka, alimuuliza hayo maswali?
Hakuuliza.
Hakuulizwa. Lakini yule jamaa angeulizwa asingefungwa, maana yeye ni victim aliyetengenezewa tatizo. Lakini ni story ambazo waandishi wa habari wanaona sifa. Watu wawili wamebaka, wamefungwa. Swali, umeenda kwa wale watu kujua chanzo mpaka wakabaka? Wewe ndio mwanahabari sasa.
Wewe ndio fuatilia.
Umeleta taarifa. Jamani, taarifa iko hivi, huyu mtu amebaka, lakini tumefuatilia A B C D, huyu mtu ni hivi. Sijui Russia amevamia Ukraine, umeenda kule ukachunguza au unachukua tu BBC huku na CNN unaturipotia? Nikuulize swali, kwa hapa kwetu Tanzania, mwandishi gani wa habari ameenda Urusi kule wanakopigana vita?
Hiyo ni challenge. Hapana, sijasikia hata mmoja. Labda tunasikia vyombo vikubwa kama BBC ndio wanakwenda.
Sina wenyewe wana download kule wanatupa.
Yaani
Urusi sijui umeenda eneo la tukio.
Hawa kwetu wana download kutoka BBC.
Hawa ni downloader, sio waandishi wa habari bana. Umeenda eneo la tukio Maana habari tunatakiwa uende uchimbe, alafu ndo utuletee.
ukashuhudia.
Hivi unaelewa maana? Unajua si kabla unajua kitu kinaitwa habari, information.
Information, habari.
Unajua ni kitu kikubwa mno. Sema watu wanachukua tu hivi kwa sababu kinadhuru na kuathiri maisha ya watu wengi. Hasa kwa sababu lengo ni kuwaweka watu kwenye tense ya emotional state, kuwafanya wawe negative ili waweze kutawalika, wahofie kuishi, wawe wanyama. That's why they do that.
E bwana, tumewazungumzia wanahabari. Hii ni Wachokonozi, itaendelea.
Wachokonozi.